Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Alikiba na Niffer mpenzi wake, nyonga mkaliaini wake. Baada ya Mange Kimambi kutusanua hiki kinachoendelea kati ya Alikiba na Niffer, wawili hao wamekuja kuthibitisha baada ya kuposti moja ya video wakiwa wote kwa pamoja. Video hiyo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, video ambayo inamuonyesha Niffer akiwa na Alikiba wakiwa wanaendelea kubebishana. Moja ya mambo ambayo yanazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni pamoja na video hii ya Alikiba na Niffer. Maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye komenti baada ya video hii tu kupostiwa. Hebu tazame video hii hapa, tukirejea tuanze kusoma maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye viwanja vya komenti.
Ah, ile ninazo nyeusi kama
Huh?
What do you want to say?
farasi.
I want to say that.
Hapo nimeshajiambia.
What do I say? I don't know.
Mimi sijachukua t-shirt zenye maandishi.
Say anything. Hivi
Naweza kuvaa t-shirt nyeusi kuanzia leo mpaka mwezi ujao.
beautiful.
Yeah. Like who?
Pink. Kia Mungu. Niffer outfit. Sasa hizi zetu ziko hapa.
Hakuna mtu wa maandishi.
Yes.
See this?
Jezi zetu ziko hapa jamani, zinaisha. Mmeona timu Samatta, mbona mnamsaliti mwenzenu jamani? Huo uwanja utakuwa na jezi rangi moja ya rangi ya maziwa.
Wa watu nini watu? Utajuana, utajijua. Sisi tunafanya yetu.
You have to come and buy for your guy.
Ah, lakini hiyo siku itakuwa
Itakuwa vizuri.
Nafikiria umeweza kuitazama video hii hapo ambayo inazungumziwa sana katika viwanja vya komenti. Mange Kimambi alisema ya kwamba wawili hawa wanapendana kinomanoma. Wawili hawa Niffer humwambii kitu kwa Alikiba, anampenda kinomanoma, na Alikiba anampenda Niffer kwa sababu tu Niffer anaweza kujihudumia, sio mtu wa kuomba pesa. Unaambiwa Alikiba sio mtu wa kutoa pesa kwa wanawake. Lakini huyu hapa kaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba hebu jaribu kuvaa kiatu cha Amina mke wa Alikiba. Kama miguu yako haijaota magamba ya blue, hebu jaribu kuvaa kiatu cha mke wa Alikiba Amina, shemeji yetu huyu kutoka Kenya. Unaambiwa miguu yako itaota magamba wewe, yaani miguu yako sifikiri itakuweje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unawachelewesha watoto wa shule na wa Tanzania. Da, kumbe tangazo. Lakini huyu hapa akasema kwamba this is my flavor couple, yaani chochote kinachowahusu hawa mimi nitakomenti mpaka nivumbue voice note. Yaani wanaendana sana na wapenda mimi nyie, chochote kile ambacho wataposti hawa, yani Niffer na Alikiba, yeye atakomenti mpaka avumbue voice note. Anawapenda sana, anawapenda kinomanoma, yani anaipenda sana kapo hii. Lakini huyu akasema kwamba tuko pamoja lo. Lakini huyu akaja akasema kwamba nina maswali kwa huyu Kiba, mkewe waliachana au kumuumiza tu? Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa nao wana kitu, watafika mbali sana jamani. Unaambiwa hawa wawili hawa wana kitu, watafika mbali sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila mie nawapenda tu. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Natamani iwe kapo jamani. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopakopa. Eti anatamani, sio unatamani. Mpaka saa hizi hii ni kapo. Nenda Safi Media utagundua nini kinachoendelea kati ya wawili hawa. Lakini huyu akasema kwamba wanaendana sana jamani, nawapenda kinoma noma, akaweka emoji za makopakopa. Huyu akasema ewa, hakika wanaendana, lakini nawapenda sana hawa. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kulia akasema kwamba nikikumbuka aliachana na Amina naishiwa nguvu kabisa. Nikikumbuka alivyoachana na Amina naishiwa nguvu jamani. Ukiona manyonyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba hebu vaa kiatu cha Diala, da kaka yetu amepigwa huyu. Lakini huyu akasema kwamba hawa wanatuonaje sisi jamani, ni kama wazungu, tamaa za Niffer hizo. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani zigo la Niffer hata Dudu Baby Konki hawezi toboa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kipindi Ali anaimba Selina, kipindi Ali anaimba Cinderella, Niffer alikuwa darasa la ngapi hivi? Nataka nione kitu hapa. Lakini huyu hapa akasema kwamba bwana, hii imeendaje? Lakini huyu akasema kwamba yani hawa tuseme tu kama hebu acha ninyamaze. Lakini huyu akasema kwamba oa tule ubwabwa tu. Lakini huyu akasema kwamba hii imeenda, hii imeenda jamani. Lakini huyu akasema kwamba ila sema kipenzi chake. Lakini huyu akasema kwamba hakika hawa wanajua kupendeza, hakika hawa wanaendana mno. Lakini huyu akasema kwamba hebu mtuambie mahusiano yenu ni kaka na dada ama kuna kitu kinaendelea? Mnaangaliana dada, mnaangaliana hivyo kama mahaba. Niffer mie na wivu na Alikiba, hebu mtueleze. Niffer mie nina wivu na Alikiba, hebu mtueleze mahusiano yenu ni ya kaka na dada au la hasha? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.